Vitu vingi, nikisoma maandiko najifunza vitu vingi, najifunza kwa mitume wa zamani walipokutana na magumu, Bwana uliwatokea. Walipopitia kwenye shida, Bwana uliwatokea. Walipokuita Yesu uliwatokea. Na mimi nakuita leo Yesu, na mimi nakuita leo nitoke, nakuita Bwana wewe nitoke katika maisha yangu, nitoke kwenye biashara zangu, nitoke kwenye masomo yangu, nitoke katika kazi zangu, nitoke katika huduma yangu, nitoke. Msaada wangu ni we Yesu, we. Faraja yangu ni Bwana we. Nakuita Yesu nitoke, msaada wangu upo kwako, faraja yangu ipo kwako.
Unitoke Yesu nakuhitaji, Unitoke Yesu nakuhitaji, naomba unisaidie Bwana,
Kwenye huduma yangu, kwenye masomo yangu Bwana, kwenye biashara zangu we,
naomba unikumbuke Bwana,
kwenye magumu yangu Bwana,
Unitoke Yesu nakuhitaji, Unitoke Yesu nakuhitaji, naomba unisaidie Bwana,
kwenye kazi zangu we, katika familia yangu Bwana, tunakuita Yesu we,
naomba unikumbuke Bwana.
tukumbuke Bwana.
Tunakutana na changamoto nyingi zinazotufanya tushinde kufika pale. Yesu, wewe ni jibu la mambo yote. Yesu, wewe ni jibu la maswali tunayojiuliza. Tunakuita Bwana, nakuhitaji Yesu, tokea. We Yesu, wewe, watu hawa wako hapa wanalia, kila mmoja na shida yake. Mwingine uchumi unasumbua, mwingine ndoa inasumbua, mwingine magonjwa imekuwa ni kero. Anakuhitaji Yesu umponye, anakuhitaji Yesu mtokee. Wewe ni Baba, Baba, wewe ni msaada Baba, wewe ni faraja, mfariji Bwana. Aya, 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 aya.
Yeah.
Unitoke Yesu nakuhitaji, unitoke Yesu nakuhitaji, naomba unisaidie Bwana,
Kumbuke baba yule, kumbuke mama yule, umsaidie Bwana
naomba unikumbuke Bwana,
katika shida zake.
unitoke Yesu nakuhitaji, unitoke Yesu nakuhitaji, naomba unisaidie Bwana,
Kumbuke kaka yule Bwana na dada yule, umsaidie Bwana.
naomba unikumbuke Bwana.
Yeah.
Bwana.